Mkoa tulisema hivi, kila mwanafunzi, nisikilizeni, kila mwanafunzi wa form 1 ambao ndo nyinyi, mimi katibu tawala nimpatie miche 10 ya mikarafuu. Narejea tena tena kwa nguvu zote, kila mwanafunzi, na ndio maana nikaja leo, kila mwanafunzi nimpatie miche 10 ya nini? Na imani nyinyi mikarafuu mnaijua, mnaijua. Na hiyo mikarafuu akaipande wapi? Naam, shamba la nani? Shamba la nani?
Mzazi au mlezi.
Naam,
Mzazi au mlezi.
vizuri. Hivyo ndo ninavyotaka. Hii mikarafuu 10 utakayopewa leo, narejea tena, usende ukaipanda wapi? Shuleni. Shule kama wanataka kupanda mikarafuu watapanda ya kwao, watanambia mimi nitawapa ya kwao. Leo niwape mikarafuu leo, kila mmoja nimpe 10, akaipande kwao, akaipande katika mazingira ya kwao, akaipande kwenye shamba la baba yake, akaipande kwenye shamba la mama yake au la bibi yake, kila mmoja kati yenu. Kwa maana hiyo mikarafuu hiyo ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya kwako. Sasa suala linakuja, kwa nini mimi niwape mikarafuu? Wenzenu nitawapa miti mingine. Sasa mimi niwachagua nyinyi wanafunzi wa form 1 na kuwapa mikarafuu 10 kila mmoja, kwa sababu hii mikarafuu kwa hatua ya mwanzo ikenda ikapandwa leo, mkafahamishwa vizuri, ikapandwa vizuri, maana yake mtaweza kukaa nayo kwa miaka mingapi? Miaka mingapi?
50.
Itaweza hata kufika miaka 100, lakini mimi nasema kwa hatua ya kwanza mtakaa nayo kwa muda wa miaka 4. Form 1, Form 2, Form 3 na form ngapi? Form 4. Kabla hamjaenda kufanya mtihani ule wa form 4, tayari mikarafuu yako 10 utakuwa ushakaa nayo kwa miaka mingapi? 4. Na uzoefu unatuonyesha ikiwa mikarafuu hii itakuwa imepaliliwa vizuri, inamwagiliwa maji vizuri, mwaka wa 4 lazima itaanza kuzaa. Sijui mnanielewa? Sasa mikarafuu 10 na hakika haitowashinda. Lakini ikishafika miaka 4 mikarafuu hii itaanza kuzaa. Sasa kwa mwaka wa 4 ikianza kuzaa, mimi na hakika kila mkarafuu utazaa si chini ya kilo 5. Maanake kila mkarafuu at least utakupa 100,000 mpaka 200,000. Sasa kwa hili kundi ninaloliona hili, nyinyi mtajigawa katika makundi matatu, hiyo haifichiki. Kuna kundi hapa walimu wanalijua, lazima litakwenda 5 6. Wakienda kidato cha 5 na cha 6, maana yake mikarafuu watakuwa washakaa nayo miaka mingapi? Miaka 6. Miaka 4 ya huko mwanzo na miaka 2 ya wapi? Ya 5 na ya nini? Lakini imani yangu wale wanaokwenda kidato cha 5 na cha 6, wale watakwenda wapi?
Chuo kikuu. Ndio watakuwa kama design ya hawa sasa. Kule chuo kikuu kunahitajika pesa sasa. Aidha uende kwenye mkopo au wazee wako wakulipie. Lakini kwa hatua hiyo kutakuwa hakuna haja ya wazee wenu kulipa wala kwenda serikalini. Malipo yenu yatatokana na nini? Mkarafuu. Na ndio maana nawapa mikarafuu ili wale ambao watabahatika kwenda chuo kikuu, mkarafuu wake utamlipia kwenda chuo kikuu. Na kwa miaka 6 kama ushakaa nayo mkarafuu, na imani mikarafuu hiyo itatoa si chini ya milioni 6 na kuendelea, kwa sababu itakuwa inazaa. Chuo kikuu kinahitaji milioni 3 tu. Wewe una milioni 6, zile nyingine si utatumia?